Sasa hivi tumeishatoa tangazo, mwongozo, na watu wanaomba kuwa makarani wa sensa. Wanaomba online. Hakuna kukutana na mtu au kumnyoa kabisa barua yangu hii, haiko hiyo. Mtu akisema naambia wala hakuna tatizo. Soma, fungua mtandao unaohusika wa NBS, Prime Minister, TMO na TAMISEMI kwa Tanzania bara. Fungua huko utakuta maelezo yote ya kuomba kazi ya ukarani. Ziko nafasi tatu za makarani. Kuna makarani watakao enumerators, watakao hesabu watu. Kuna wasimamizi wa maudhui, halafu kuna usimamizi wa TEHAMA. Kwa hiyo mtu aombe moja tu. Sasa tumeanza toka tarehe 5, watafunga mlango huo wa maombi tarehe 19. Sisi sio kama wanasiasa kwamba tutaongeza muda, hakuna kuongeza muda, kila kitu kimewekwa kwenye timetable, hakuna kuongeza muda. Tunachowaombeni nyinyi ni kuendelea kuwahamasisha hawa watu wanaotaka waombe, na sifa ndizo zitakazotawala. Lakini baada ya kuomba, nafasi ya karani wa kuhesabu watu na karani wa maudhui, wao wataripoti kwa katibu katika ofisi ya kata. Karani wa TEHAMA na nani yake inakwenda kwenye ngazi ya wilaya, kwa sababu wa TEHAMA tunataka, kwa sababu tunatumia vishikwambi, inaweza kuwa na matatizo hapa na pale, ili wanao karibu kuweza kuwasaidia hao. Kwa hiyo kitu ambacho tunakiomba sasa, kuanzia sasa mpaka tarehe 19, asiwepo muombaji yeyote anayeshawishika kuchukua ama kulipa pesa kwa mtu yeyote, kwa sababu hiyo sio garantii. Ukishamlipa hiyo pesa, haigarantii wewe mwishoni utatoka, sio garantii, kwa sababu inaenda kitehama tu. Sasa wewe umempa shilingi huyu sijui ngapi, maana nasikia hasa wale waajiri. Mwajiriwa atakayetaka kuomba lazima aombe ruhusa kwa mwajiri wake. Tunaambiwa baadhi ya waajiri wanawadai wa hao makarani fedha, na tunasema hiyo ni marufuku, ni kosa, ni kosa kabisa. Na wewe mwenyewe unayeomba, kwani hujiamini? Hujiamini mpaka uanze kumtolea mtu fedha? Kwa kweli unazo nyingi sana, na haikugarantii utafika mwisho. Kwa hiyo sisi tunachokiomba, hata wale watendaji wa kata, vijiji, nasikia kwa utaratibu wa kawaida wakigongewa mihuri wanalipa fedha. Hilo nayo tunakataa, kwa sababu sensa ni yetu sisi wote, ni ya nchi. Kwa nini utoe fedha unapogongea muhuri? Ndio mchango wako. Kumgongea huyu muhuri ni mchango wako. Mimi nasema kwanza makarani wanaoomba wajiamini, lakini asitokee mtu yeyote kuchukua hela kwa sababu ya makarani. Hiyo sio sahihi. Yeyote, hata hawa watendaji wa vijiji, watendaji wa watu, wasije wakachukua hela kwa mtu yeyote anayeomba ukarani.